Nilipofunga ndoa mtume, nikiwa mwenyewe hivi umeme unawaka.
Ukiwa mwenyewe unawaka.
Nikisema yule mwanamke nimguse tu ule umeme unazima hapo hapo.
Aha.
Nimeteseka mwaka mzima, niseme nimempitisha yule binti katika wakati mgumu ambao nilikuwa namwambia neno moja tu, amini, ipo siku yatakwisha.
Mgumu.
Haya ni majaribu. Na namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananitii na aliweza kunisikiliza, maana kwa binti niliyokuwa naye na adha niliyompitisha ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Lakini baada ya kuanza kujiungamanisha huko kwa nyumbani, nikambeba na yeye nikamleta hapa mwezi wa pili. Nilipokuja naye hapa, niliporudi, kwanza nilipokuja naye hapa tukaenda kulala, tulilala guest hapa, maana tulikaa, Tukalala guest hapa siku mbili.
Ulikuwa guest hapo?
Tendo la kutoka hapa kurudi pale kwenye hiyo hali ikaa imekomea hapa.
Kwenye hoteli. Hiyo guest. Umeme ukawa umerudi. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Weka mikono. Ninakubariki ukazidi kufanikiwa. Utafanikiwa biashara zako. Hakuna kitu kitakufa mikononi mwako wala kwenye familia, bali mtaongezeka na kuzidishwa.
Amen.
Nafuta alama za toa na gawanya. Nenda ukafanikiwe.